Na mtazamaji, tuangazie taarifa moja hapa ya kutia moyo kutoka kaunti ya Kilifi ambapo hospitali ya matibabu maalum ya kaunti ya Kilifi imefanya upasuaji uliofaulu wa uti wa mgongo kwa mwanamume mmoja aliye na umri wa miaka 25. Hamisi Mwarahani, mkazi wa kijiji cha Golini katika kaunti ya Kwale, ni miongoni mwa wakazi wengi waliolazimika kutafuta matibabu hayo nje ya kaunti hiyo kutokana na ukosefu wa daktari maalum wa upasuaji wa mifupa.
Hamisi Mwarahani alikuwa na kila sababu ya kutabasamu baada ya upasuaji uliofaulu wa uti wa mgongo. Licha ya kwamba atakuwa akitumia kiti cha magurudumu, ana matumaini kuhusu maisha yake ya usoni. Hamisi ambaye ni mzaliwa wa pili katika familia ya watu watatu, alisema ametaabika kwa mwaka mmoja unusu, kwani familia yake haikuwa na uwezo wa kugharamia huduma hiyo.
Sasa venye ilikuwa imechukua muda, akasuggest mambo na chuma. Chuma ikawa ni 100,000, lakini sasa ikawa kuna pesa, kabidi mambo na kurudi tena nyumbani. Familia ilizunguka sana kwa magavana, ma MCA wale waliokuwa uongozini wakati ule, lakini walishindwa kutoa msaada.
Hatimaye Hamisi alibahatika kufanyiwa upasuaji huo baada ya mbunge wa kaunti ya Kwale Fatuma Masito kujitokeza kumsaidia.
Juzi nikamleta hospitali hapa Kilifi, akafanyiwa upasuaji na Dr. Mustafa, ndio daktari wake, akamfanyia upasuaji wa mgongo na madaktari wanasema ilifaulu operation, na kwa sasa hivi kama tunavyomuona mgonjwa yuko pale kwenye kitanda na anaendelea vizuri.
Mgongo wa Mwarahani ulijeruhiwa kwenye ajali ya bodaboda mwezi Aprili mwaka uliopita. Alisema baada ya kuzuru hospitali mbalimbali katika kaunti za Mombasa na Kilifi, alishauriwa kufanyiwa upasuaji.
Lakini Dr. Mustafa alivyoniona akaniambia venye nini accident ilikuwa ya muda mrefu itabidi chuma, kwa sababu alisema kama ingekuwa ni 15 to 10 days ingefanyika tu bila shida.
Kwa saizi anaendelea vizuri, ambayo amewekewa makataa ya siku 2, ambapo baada ya siku 2 tunaweza kumkalisha kwa kiti ambacho mheshimiwa amemletea. Natumai kiti hichi kitamsaidia kwa shughuli zake za kila siku, ili kukaa, kumpatia mobility.
Hamisi ambaye wakati huo alikuwa fundi wa maji na stima, anasema yuko tayari kufanya kazi yoyote ili kujikimu pamoja na familia yake.
Mimi kuendeleza kimaisha, chochote chenye nitapata ni kwa mfano mtu akinishika mkono akiniambia fanya hiki, fanya hivi, mimi nitafanya, kwa sababu siwezi chagua kazi.
Fatuma ametoa wito wa juhudi za pamoja kati ya viongozi wa kaunti hiyo ili kuboresha huduma ya afya.
So lazima tupeleke policy, na mimi niko tayari kuleta mswada au policy ya kuweza kukab zile jamii maskini wawezeshwe kimatibabu, iwe akifika anaweza kupata picha, anaweza kufanyiwa matibabu ya hali ya juu ambayo mtu mwingine angekuwa amekwenda hospitali kama Aga Khan angekuwa amefanyiwa.
Beatrice Gatonyangetich, Darubini Wikendi.